Iscariot ni mwanafunzi wa Bwana Yesu. Tena yule mwenyewe amepewa at least cheo cha kubeba hazina, unaona, ya fedha.
Anamjua Yesu,
Ile sadaka hizo alikuwa anapokea, yeye ndio alikuwa anapepa.
pesa yote ya Yesu yeye ndio alikuwa nayo.
Yuda anamjua Yesu vizuri sana, amepokea kikosi battalion, wameenda kumkamata Bwana Yesu, wameenda wamekuta kule, lakini kwa sababu Yesu alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu, unaona, akaomba kabla hawajamkamata, aliomba kwanza na Mungu kamjibu pale pale.
Naam.
Mungu akamwekea defense, wasimtambue yeye, wakafumbwa macho
Yaani walitolewa akili. Unajua ukitolewa akili mara moja unaanguka chini.
wakatolewa ile akili, wanamuona Yesu lakini hawezi kumfahamu ni yeye. Unaona, sasa walipomuona Yesu amepewa mtu mwingine, ndio unaambiwa pale sasa kwenye Qur'ani walipapaishiwa mtu mwingine, wakatani ni Bwana Yesu.
Pale pale ndio ina maana kwamba kulingana na Qur'an vile linasema walakin shubbiha lahum, ni
Hapo hapo ndio inaanzia hapo.
hapo ndipo penye kubabaishiwa.
Kwa sababu waliingia wao wanasema tunamtafuta Yesu, jamaa mwingine anakuja anamwambia ndio mimi. Wanashangaa wanasema hapana, wewe sio Yesu bwana. Sisi tunamtafuta Bwana Yesu, tunamjua Yesu yuko pamoja na wao. Anasema mimi, lakini kwa sababu kwa nini nimesema kweli, walibabaishiwa mtu mwingine kwa sababu ilikuwa hawana anything, ndio sababu sasa yule bwana wakamkamata. Unaona? Wakafanya nini? Wakamkamata. Ndio sasa walipomuenda na yeye mpaka kwenye pale kwa the high priest. Sasa walipomfikiza pale, ndio Mungu sasa akamfumbua Petro macho. Petro alipoulizwa, huyu unamjua huyu? Akafanya nini?
Akasema hapana, si mimi hata simjui.
Akafanya nini?
Akakataa
Wachache kwenye Biblia wakasema ati ilikuwa imetabiriwa Petro atamkana Bwana Yesu.
mara tatu.
Unaona? Ile ni kuingizwa tu. Petro mwenyewe Mungu alimfumbua macho, akamuone, akaona hawa wanasema huyu mimi simjui kabisa mtu huyu. Huyu ambaye mmemleta hapa, ambaye huyu hapana, mimi simjui. Petro mwenyewe alikiri wazi. Akasema mimi sifanye nini?
Aliona Yesu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, akawaambia unanipenda?
Simjui. Unaona? Unaona? Kuna aya ambazo kwamba zimeingizwa ili kusapoti ile kwamba Yesu kafa
Yesu.
Hebu tuende kwenye
msalabani. Lakini Petro mwenyewe, yeye mwenyewe kaona Mungu avumbua macho akamuonyesha kwamba huyu sio yule Yesu. Unaona? Akakana. Sasa baada ya ile kitendo yote mpaka hapa,
Hii imetajwa katika Luka 24 aya yake ya 13 imetajwa.
hiyo tutakuja katika sehemu ya pili.
na ndio
Sehemu hii itakuja sehemu ya pili hiyo.
unaona hivyo unavyosema shekhe ni kweli, kwa sababu huyu Petro alipoona amefumbuliwa, alipofumbuliwa macho, alipoangalia aliona ule si Yesu.
Akaona yeye akasema kweli kabisa.
Si Petro alikuwa anajua Yesu. Alisema Yesu mara tatu, alisema si wewe mnakuwa na huyu, mnakuwa na wapi?
Mara tatu akasema mimi huyu si hapana, akasema huyu hapana. Kama ni huyu mimi simjui.
Yesu wakati huo alikuwa wapi? Kuna kijiji moja ilikuwa Emau kule.
Emau sikure. Hiyo tutakuja kuongea baadaye.
Hii itakuwa
Itakuwa tusiende huko. Asante, asante, asante.
Sasa sikiza. Sasa baada ya ile matokeo pale sasa hapo ndio inakuwa kizungumkuti.
Asante.
Na ili tuwaachie watu, tunaomba watazamaji wa channel yetu, jamani, like.
Walakin shubbiha lahum.
Mwalimu, hiyo wacha. Tunaomba sasa kwenye comment. Tunaomba kwanza wachungaji, pastor, wataalamu wa Biblia katika hii aya ambayo kwamba tumeisoma, tumeikombani 51.
Biblia. Mwalimu, kwanza wale wanaozungumza hapa walikuwa huko.
Sawa. Sawa.
Sasa
Wale wanaozungumza hapa ina maana wanajua maandiko vizuri kuliko.
walikuwa pale. Sasa sisi tunataka kitu kimoja, wale ambao kwa wanatazama, jamani, like, comment na share, kwa sababu hii ni mafundisho na tumesema tangu katika video zetu sisi hatutukani mtu yeyote, wala hii ni kuelimishana kama vile ninavyosema Biblia, njoo tusemezane, asema Bwana. Kwa hivyo hapa ni kusemezana, hoja yako leta, na kama kweli unaona hii aya hatujasoma vizuri, tuelezee katika 51:21. Tumeileta mpaka Yohana 18:1 kuelekea chini. Nataka tuiangalie, na wewe elezea maelezo yako hapo, kisha ucomment, tukutane kwenye comment section.
Na Bwana Yesu, Biblia inasema tafuteni ukweli, ukweli ukitafuta utawaweka huru.
Utapata uhuru inshallah.
Na pia hata Qur'ani inasema hivyo hivyo, laqad jaa al-haq wa zahaqa al-batil, haki ikija ubatili unaondoka. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa mwanadamu anafaa kuwa nacho ili amjue Mungu.
Kwa hivyo tukimalizia tunasema share, like and comment. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah.